Hello everyone, assalamu alaikum, karibuni Aisha's Kitchen. Kama ni mgeni, karibu sana. Tafadhali usikose kusubscribe na kubonyeza alama kengele itakayotokea mbele ya neno subscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata video zangu kila nikiposti. Na leo tunapika beef curry au roast ya nyama na viazi. Mboga hii ni tamu lakini pia ni rahisi mno kuandaa. Kwenye viungo utahitaji kuwa na vitunguu, ni kitunguu kimoja kikubwa nimekikata kwa urefu, hoho nusu na yenyewe pia nimekata kwa urefu, viazi nimetumia viazi vitatu vikubwa, nimevikata viboksi hivyo lakini unaweza ukakata upendavyo, na tomato paste nitatumia mbili za gramu 50 50, nimetumia mbili kwa sababu sitoweka tomato pure. Na hicho ni kitunguu saumu nikikiponda ni kama kijiko kizima cha chai. Nitakiponda baadaye. Na hapa tuna viungo ambavyo ni garam masala nusu kijiko cha chai, maggi na Knorrox ya beef nusu. Knorrox ya beef ikiwa ni nzima inafanania hivyo. Na watu wengi wameniuliza Knorrox ya beef inafananaje, na hichi ndicho kipakti cha Knorrox. Na hapa nina kungumanga vile vile nitatumia nusu kidogo sana. Kungumanga ikiwa ni nzima inafanania hivyo. Ukiwa na ya unga utumie ndogo sana kwa sababu hatutaki kuweka nyingi. Na kwenye pan nitaweka mafuta na kuanza kukaangiza nyama. Na nyama nilichemsha na chumvi, kitunguu saumu na tangawizi na limao kidogo. Nitakaanga mpaka itakapoanza kupata rangi, na sintoacha ipate rangi sana, lakini kama ukipenda kuipatisha rangi sana pia ni sawa. Na sasa nitaweka vitunguu na penye pia nitaendelea kuvikaangiza mpaka viregee. Na vitunguu vyangu vikisharegea nitaweka viazi. Na viazi naviweka wakati huu ili viive kwa haraka, maana nyama yangu nimeshaipika na imewiva. Na sasa nitaweka tomato paste. Nimetumia vipakti viwili kama nilivyoonyesha mwanzo, na sitoweka tomate ya mbegu, yani nitatumia tomato paste peke yake. Nitaichanganya huku nikiweka supu yangu iliyobaki kwa kusaidia ichanganyike vizuri na isishike chini. Na kama utapenda kutumia tomate ya mbegu pia ni sawa, lakini kama ukitumia tomate ya mbegu hakikisha umeipika vizuri na imewiva, kwa sababu kama haitoiva mboga yako itakuwa na ukali, ya itabaki na ukali ukali fulani hivi, hivyo hautapata ladha nzuri. Kwa hiyo utapika tomate yako mpaka uone imewiva. Tomate yangu ikisha changanyika vizuri, nitaweka viungo ambavyo ni maggi na ile Knorrox ya beef, na hiyo ni garam masala. Na unaweza ukatumia kidonge kimoja kama maggi au Knorrox, lakini ukitumia kimoja kimoja itabidi uongeze kipimo. Nitaongeza na kitunguu saumu. Nitaendelea kuchanganya nihakikishe viungo vimekolea sehemu yote.
Na huu ndo muda ninaopenda kuweka hoho. Hoho naziweka hivi kwa sababu sipendi ziregee sana. Ya ukizikaanga mwanzo na vitunguu zinafika zinaregea, zinakuwa hazionekani tena kwenye chakula. Ningetamani kuwa na supu mpaka sasa, lakini supu yangu imeisha, hivyo nitaendelea kuweka maji. Na sasa nitakuangulia kungumanga. Kungumanga nilitumia kidogo, nimetumia kidogo sana kwa sababu nataka nipate tuka harufu, maana napenda harufu ya kungumanga. Lakini kama huna si lazima, ila kama unayo jaribu kuweka na wewe, na uhakika utapenda. Nimetamani ningekuwa na supu mpaka sasa, lakini supu yangu imeisha, hivyo nimechanganya na maji. Nimesikiliza na chumvi, nimeona kuwa nahitaji kuongeza chumvi. Ni vyema ukasikiliza kwanza mbele ya kuweka chumvi, kwa sababu hivyo vidonge vina tabia ya kuona chumvi, na vile vile mboga yetu tumechemsha na chumvi. Sasa nitaweka maji ambayo naona yatakayotosheleza kuivisha viazi vyangu na kubaki na kasupu kidogo. Kama utapenda supu nyingi, utaweka maji kiasi chako. Nitaongeza na pilipili kwa sababu huwa tunatumia pilipili, lakini hata kama hutumii huwa inaleta kaharufu kazuri kwenye mboga yako. Na rosti yangu imekaukia maji, lakini pia na viazi vimeiva vizuri. Kama utapenda kuweka maji zaidi, utaweka kiasi chako. Nitaongeza maji ya limao kidogo, afu nitapika kama dakika 2 na rosti yako itakuwa iko tayari. Hii rosti ni tamu kulia kitu chochote kama wali, chapati, mahamri, spaghetti, ugali na kitu chochote kile utaenjoy. Na sisi tumetolea kwa wali wa nazi na njegere pembeni. Asante kwa kuangalia mwanzo hadi mwisho. Natumai utapenda na kujaribu. Bye bye, bon appetit.